Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, yani Princess Tiffah. Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, video ambayo yupo na mama yake, mama yake akimbembeleza ili aweze kulala. Zari the Boss Lady amekuwa ni mama bora sana kwa watoto wake, amekuwa akiwalea vizuri, amekuwa akiwalea kwenye maadili bora, jambo ambalo linapelekewa pewe maua yake ya kutosha kwamba yeye ni mama bora. Ukiachilia makando kando yake, lakini yeye atabaki kuwa ni mama bora. Lakini Tiffah yeye baada ya kushare moja ya video hiyo alikuja akaandika moja ya caption yake safi kabisa akisema ya kwamba best way to fall asleep, ni njia bora ya kulala. Best way to fall asleep, njia bora ya kulala. Mama yake akiendelea kumbembeleza Tiffah ili aweze kulala jamani, jambo ambalo limepelekea mashabiki kuandika maoni yao mengi sana kwenye video hii ambayo ameweza kuishare Tiffah kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tiffah is a big for this, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba no sing best mother, I love you so much. Lakini huyu akaja akasema kwamba only mother can understand, only mother can understand, kisha akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari is a good mother, Zari ni mama mzuri. Zari is a good mother, Zari ni mama mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba only a mother can understand, mama ambaye anaelewa, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Latifa Juma akaweka emoji za makopakopa. Eti Latifa Juma imekuweje tena huyu anamuita Latifa Juma? Lakini huyu hapa akaja akasema ka Juma tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hujui Diamond anaitwa Nasibu Juma? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sawa, da nilijua eti Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aki wa Tanzania wana mengi jamani, mbona nilikuwa sifahamu kama anaitwa Juma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba it is needed sometime, it is needed sometime. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naijua hiyo, yani analala faster. Naijua hiyo, yani analala faster. Ukimbembeleza mtoto unaambiwa analala faster sana. Inaitwaje? Na mimi nitafute hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mom on gala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana Zari is a boss lady. Anajua kulea jamani, sijui kwa nini waliachana na Diamond Platnumz. Jamani, Tiffah kalala. Safi sana Zari the boss lady, anajua kulea, sijui kwa nini aliachana na Diamond Platnumz. Leo ya Zari the boss lady jamani, oh wow, like Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba best family. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba golden, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za fire. Lakini Zari the boss lady. Lakini Baba T, jamani, huyu ndo alikuwa ni mwanamke wa kuoa, acha hao vikaragosi. Baba T, huyu ndiye alikuwa ni mwanamke wa kuoa, acha wale vikaragosi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama ananyonya dada Tiffah, akaweka emoji za makopakopa au macho yangu yanaona vibaya, lakini anapaswa Tiffah asinzie jamani. Lakini huyu hapa nawapenda sana, naipenda sana hii familia. Huyu akaweka emoji zake za makopakopa akasema I love you so much. Bimama amekuza sasa jamani. Anachunga watoto wake na kuwalea kwa upendo mkubwa. Nawapenda sana hawa, nawapenda sana hawa. Zari the Boss Lady ni kati ya wanawake wa Diamond Platnumz ambao kila mmoja anatamani Zari the Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz. Kila mmoja anatamani hilo na ni ndoto yake kubwa sana kwamba Siku moja Zari awe mke halali wa Diamond Platnumz, awe mke halali wa Diamond Platnumz. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafurahisha sana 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 mashabiki hawa wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.